Mambo ya unywaji wa pombe, ulevi, mambo ya ngono, mambo ambazo zinakumba watoto. Unazungumza nao kuhusu hayo?
Yeah, sisi ni marafiki, huwa tunaongea.
Mm-hmm.
Na about pombe wameona vile imenifanyikia, wanajua ni mbaya.
Okay. Yes.
Yeah. That's why hata mdogo aliniambia ananipenda kwa sababu niliacha.
Uliacha kunywa pombe.
Yeah.
Eh.
Na unaweza kuwaambia nini Wakenya ambao wanakusikiliza kwa sasa, wale ambao labda wameshaingia katika hiyo slavery ya kunywa pombe mpaka unakunywa unajipata umelala kwenye mtaro, unakunywa unajipata umejikojolea, unakunywa unajipata hata haujijui uko wapi, unawaambia nini?
Naweza kuambia wa make decision, ni decision pia. Ukiamua ni hivyo pia na maombi, Mungu anakusaidia.
Okay.
Ni decision na maombi.
Mm-hmm.
Yeah.
Ah, umefanya jambo la busara sana. Hiyo kitu ambayo umefanya na kuombea Mungu akupatie motisha uendelee nayo hivyo hivyo.
Asante. Amina.
Yes.
Alright, tuseme shukrani kwa kupata muda wako na kufika kwenye studio zetu.
Mm.
Nimeshukuru pia.
Sasa ni kutuma tu salamu kwa watu ambao wanakusikiliza kutoka Eldoret na wateja wako.
Eh, mabeste zako.
Wape salamu ndani ya Milele Drive.
Saluni yenyewe inaitwaje?
Inaitwa Lucy Salon, Lucy Chris Salon Instagram.
Ndio. Ndio.
Iko wapi?
Iko Dalsa Center, second floor, room 24.
Mm. Okay, who's Chris?
Lucy Chris. Chris is my dad.
Oh.
My late dad.
Oh, kwa hivyo hauna kamuru?
Sina kamuru.
Hauna kamuru? Ah, Cleo. Cleo sa.
Wape salamu.
Alright, wape salamu basi.
Sasa ningeanza na my mom.
Ndio.
Nampenda sana, namshukuru. Hata kama alinilea kwa chang'aa, alikuwa akinikemea sana niache kunywa pombe.
Mhm. Yes. Ndio.
Yeah.
Oh, manake naye pia alijua.
Hakuwa anapenda, yeah.
Mhm. Mm.
Ningependa kumsalimia sana, nampenda sana.